Akifungua mafunzo kwa maafisa utumishi na maafisa mafunzo wa taasisi za utumishi wa umma, mkurugenzi idara ya mipango ya rasilimali watu Maulid Shaibu Ahmada amesema uwepo wa mafunzo kwa maafisa hao kutasaidia kufanya kazi kwa bidii katika sekta zao za kazi.
Tunakupeni mafunzo mbalimbali ili kwanza kukujengeni uwezo, pili kuweza kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yenu. Sasa haya ni mambo muhimu katika utumishi wa umma. Mtumishi katika utumishi wa umma anatakiwa kukua. Kama mtoto anavyozaliwa anaanza, maana yake mwisho anakuwa, anaweza kufanya mambo yake. Naye vile vile unapoajiriwa unatoka fresh from school au from college, university, unakuja una nadharia nyingi lakini unakuwa huna vitendo.
Washiriki katika mafunzo hayo wameiomba serikali kupitia afisi dhamana ya utumishi kuwapa nafasi za mafunzo katika taasisi zao ili kuwajengea uwezo wa kiutendaji wafanyakazi kwa kila sekta.
Mshahara, mabadiliko ya mshahara. Anakwenda kusoma degree, akirudi mshahara wake anashuka ngazi 8 kama sikosei ama 9. 8, ngazi 8 ndipo anapata mshahara mwingine. Lakini anaenda kusoma master hashuki ngazi 8 au zaidi ya ngazi 8. Hebu hili, hebu likalieni mlitafakari. Hebu kama yani huyu anaenda kusoma master anahangaika, anafanya research, anafanya hivi na hivi na hivi. Yani anakuwa katika hali ngumu, lakini akirudi kila anachokipata sicho alichokuwa amekifikiria kwenye kichwa chake. Sasa sijui kama elimu ya mwanzo itakuwa ni degree na ya mwisho ni degree, hapa hata sina uhakika kamili.
Naomba ikiwa likitokea kama hili, zile kada zote, labda mfano tujalie afya. Unajua hii moja kwa moja afya huwezi kupeleka katika taasisi nyingine. Lakini mnajua kama taasisi hizi utumishi unahusika katika kila taasisi. Basi ikiwa masuala ya kiutumishi au ya kiutawala, basi msilenge kama taasisi moja tu. Zilenge taasisi zote zinahusika na kada ile.
Ali Rashid, ZBC.